Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kile ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na HARMONIZE pamoja na Tanasha Donna Oketch, yani mtu na shemeji yake. HARMONIZE baada ya kuposti moja kati ya video ambayo unaendelea kuitazama hapo, shemeji yake ambaye ni Tanasha Donna Oketch alishuka kwenye comment section na kuandika komenti yake, komenti ambayo imeibua maswali mengi sana kutoka kwa mashabiki. Tanasha yeye kupitia ukurasa huu wa HARMONIZE aliandika komenti yake safi kabisa akisema kwamba Mr. Nyash, akaweka emoji fulani hivi za moto, akaweka emoji ya moshi kwamba HARMONIZE yeye ni Mr. Nyash, yani HARMONIZE yeye na wanawake wenye makalio makubwa. Kama unakumbuka, HARMONIZE alishawahi kuweka wazi kwamba yeye na wanawake wenye makalio makubwa mpaka watamtoa roho, na mnafahamu ya kwamba HARMONIZE hajawahi kutoka na mwanamke ambaye hana makalio makubwa. Kigezo cha kwanza cha HARMONIZE anachokiangalia kwa mwanamke ni makalio. Sasa shemeji yake huyu amekuja na kumuita Mr. Nyash, lakini HARMONIZE yeye alimtagi Tanasha Donna Oketch akasema kwamba Big Donna, kisha akaweka emoji za kucheka. Sasa mashabiki mbalimbali wameweza kuandika maoni yao mengi kwelikweli juu ya hiki ambacho mtu na shemeji yake wanakizungumza. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba he, jamani makubwa haya. Lakini huyu hapa akaja akasema bombo kla bwana Tembo to the world, bombo kla bwana Tembo to the world. Lakini huyu hapa yeye akaja akamtagi Tanasha Donna Oketch akasema kwamba ex wa Chibu, yani ex wa Diamond Platnumz amekomenti leo, akaweka emoji za kucheka bombo kla. Lakini yeye akamtagi shemeji ambaye ni Tanasha Donna Oketch akasema kwamba ex amesha shemeji anashoboka jamani, kwamba Tanasha Donna Oketch anamshobokea shemeji, lakini bado wewe unaijileta leta tu sio? Watu wameendelea kumshambulia Tanasha Donna Oketch kwamba anaendelea kujipendekeza kwa bwana Simba, sorry, kwa bwana HARMONIZE. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba HARMONIZE, sema wewe jamaa unapenda matako, sikuwezi kweli. HARMONIZE yeye na wanawake wenye makalio, umwambii kitu, humwambii lolote. Kigezo kama nilivyokueleza kwamba HARMONIZE kigezo chake cha kwanza anaangalia makalio. Lakini huyu hapa akaja akamtagi HARMONIZE akasema kuna video moja niliona huyu HARMONIZE analiwa na mshikaji Zanzibar kule du. Lakini huyu hapa akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba unataka tuwe wengi mashemeji kule Kenya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bwana Simba akiliona hili kuna mtu atanyimwa matumizi. Lakini eti Mr. Nyash. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema, akamtagi Tanasha Donna tu Oketch yake zenye akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akamtagi Tanasha Donna akasema did see this coming, akaweka emoji za kucheka ila Donna. Lakini akamtagi Donna akasema ishatokea tayari. Lakini huyu akamtagi HARMONIZE akasema kwamba ila Konde mzee wa Nyash. Lakini mademu huwa ni wasenge sana, lakini jamani HARMONIZE bila makalio humwambii lolote, uwe mzuri kiasi gani, lakini yeye anachoangalia ni makalio. Dondosha maoni yako hapo chini, lakini kama itoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Chao.